بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea kusoma منظومة القواعد الفقهية للإمام السعدي رحمه الله تعالى، tulisoma katika darasa iliyopita ubeti wa kwanza hadi ubeti wa nne, na leo biidhnillahi taala tutafungua darasa yetu na ubeti wa tano kuendelea mbele. قال الإمام السعدي رحمه الله: اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدارا، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، يعني أن منن الله على العباد كثيرة، وأفضل ما من الله على عبده به هو العلم النافع. نعمة ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwapa waja wake ni nyingi sana, na katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwapa waja wake, neema iliyo bora kabisa katika zote al-ilmu nafi', ni neema ya kumpa ilmu iliyo na manufaa ndani yake. Wa alamatu kauni al-ilmi nafi'an ما ذكر الناظم رحمه الله تعالى هنا: علم يزيل الشك عنك والدرن. أن علامة كون العلم نافعا أنه يزيل عن القلب شيئين. Alama ya kuwa ilmu unaoitafuta na uliopewa mja kama neema, kuwa ilmu ile ina manufaa, iwe na sifa mbili: annahu yuzilu anil qalbi shay'ain, ilmu yenye manufaa huondoa katika moyo wa mwanadamu vitu viwili, wahuma ashubuhat washahawat. Ilmun yuzilu anka au yuzilu shakka anka waddaran. Fashubuhatu turithu shak, shubuhat humpelekea mtu katika kuwa na shaka katika dini yake. Washahawat turithu darana alqalbi wa qaswatahu, na shahawat husababisha moyo kuchafuka na moyo kuwa mgumu. Watuthabbitu albadan an at-ta'at, na hutia uzito mwili wa mwanadamu kutokamana na kufanya taa. Fa'alamatu al-ilmi an-nafi' annahu yuzilu hadhain al-maradain al-'azimain, alama ya ilmu iliyo na manufaa ni kuwa ilmu hiyo humuondoshea mwanadamu maradhi haya mawili makubwa.
ويجلب للعبد في مقابلتهما شيئين. Na ikiwa ilmu yenye manufaa humuondolea mja maradhi haya mawili makubwa, basi kuna mambo mawili humpa badala yake. Wahuma alyaqinu alladhi huwa ضد الشكوك, ilmun yuzilu shak. Kwa hivyo ilmu ikiwa itaondoa shaka katika moyo, basi badala ya shaka kutaingia nini? Yaqin. Kwa sababu asiyekuwa na elimu mara moja aweza kubebwa na shubha, akawa ana shaka katika kile anachokifuata. Lakini mwenye elimu shubha haiwezi kumbeba ikamtia shaka, bali atabakia katika yaqin. Kwa hivyo al-yaqin alladhi huwa ضد الشكوك, wal-iman at-tam الموصل للعبد لكل مطلوب. Pia atapata imani iliyokamilika ambayo humpeleka mja kwa kila ambalo latakikana apambike nalo. Almuthmiru lil'a'mali as-salihah alladhi huwa ضد lishahawat, imani ambayo matunda yake ni amali njema, na haya ni kinyume na shahawat. Kwa hivyo ikiwa ilmu yaondoa shubuhat na shahawat, badala yake humpa mtu yaqini, na ikiondoa shahawat humpa yule mtu tunda la kufanya amali njema. فكلما ازداد الإنسان من العلم النافع حصل له كمال اليقين. Kila mja anapotafuta zaidi ilmu iliyo na manufaa ndani yake, na yaqini yake hukamilika zaidi, huwa na yaqini na utulivu katika moyo wake. Wa kamalu irada, na huwa na ukamilifu wa irada ya kuweza kufanya amali njema. Wala tatimu saadatu al-abdi illa biijtima'i hadhaini al-amrayn, na haitimii saada ya mja na kufaulu kwa mja isipokuwa kwa kukusanyika mambo haya mawili. Wabihima tunalu al-imamatu fi ad-din, qala ta'ala waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Kwa yaqini ndio mtu wa kiongozi katika hii dini anayeigwa na kufuatwa. Na wanaovyuoni wasema darajatul yaqin thalathun, kullu wahidatin a'la min al-ukhra. Daraja za yaqini ni tatu, na kila daraja iko juu ya nyingine. Ilmu al-yaqin, ainu al-yaqin na haqqul yaqin. Ilmu al-yaqin kama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Wa ainu al-yaqin fi qawli ta'ala, thumma latarawunnaha ayna al-yaqin. Wa haqqul yaqin, inna hadha lahuwa haqqul yaqin. فعلم اليقين كعلمنا الآن في الجنة والنار. علم اليقين kama vile leo twajua kuhusu janna na moto, tuna yaqini, tuna ilmu ya yaqini juu ya pepo na moto kuwa zipo sasa hivi, ziko tayari za wasubiri. Wema wasubiriwa na pepo na waovu wasubiriwa na moto. Wa ainu al-yaqin Idha warada an-nasu al-qiyamata wa uzlifat al-jannatu lilmuttaqin wa burrizat al-jahimu lilghawin fara'awhuma qabla ad-dukhuli, kule kuona kabla ya kuingia watu wa peponi peponi, na kule kuona moto watu wa motoni kabla ya kuingia motoni, pale wana ain al-yaqin, sababu kile kitu wamekiona tayari. Hapa duniani walikuwa na ilmu al-yaqin, kesho siku ya kiyama watakapoona watakuwa na ain al-yaqin. Wa haqqu al-yaqin idha dakhaluhuma, na watakapoingia sasa watu peponi peponi na watu wa motoni motoni, hapa ndio wana haqqu al-yaqin, sababu tayari washabashir kila mojawapo kile alichojaliwa na kuandikiwa. Wahasilu dhalika anna al-ilma shajaratun tuthmiru kulla qawlin hasan. Hasil ya yote haya tusema kuwa ilmu ni mti ambao matunda yake ni kila matamshi na kauli nzuri, wa amalin salih, na amali njema. Waljahlu shajaratun tuthmiru kulla qawlin wa amalin khabith. Ama jahl ni mti ambao matunda yake ni kila kauli na amali mbovu. وإذا كان العلم بهذه المثابة فينبغي للإنسان أن يحرص كل الحرص ويجتهد كل الاجتهاد في تحصيله. Ikiwa ilmu ina cheo hiki tulichokitaja, basi yatakikana kwa mwanadamu awe na pupa sana, afanye bidii sana na ajitahidi sana katika kuipata ilmu. Wa an yudima al-isti'anata billahi fi tahsilihi, na daima atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuipata ilmu. Wayabda'u bil ahammi fal ahammi minhu, na katika kutafuta ilmu aanze na yale ambayo ni muhimu kwake yeye kuyajua mwanzo, kisha afuate yale ambayo yana umuhimu na hakadha. Kwa mfano, tauhid ina umuhimu zaidi kuliko ilmu yoyote nyingine. Kwa hivyo aanze zaidi katika ilmu anayoitafuta katika nini? Tauhid, kisha afuatilize na mengine. Na kwa mfano, ilmu ya yeye kuijua sala yake na ilmu ya yeye kuijua somo yake, zaka yake, haji yake ni muhimu kuliko mambo mengine ambayo ni furua, sababu hizi ni nguzo za Uislamu. Kwa hivyo atangulize mwanzo, na mengine yale ambayo ni muhimu lakini si muhimu kama haya yafuate, wa hakadha. ومن أهمية معرفة أصوله وقواعده التي ترجع مسائله إليها. Katika yale ambayo ni muhimu msingi kujua hizi qawaid ambazo masaili ya ilmu yote yarejea ndani yake. Ilmun i'lam hudita anna afdal alminan ilmun yuzilu shakka anka wad-daran wa yakshifu al-haqqa lidhi al-qulubi wa yusilu al-'abda ila al-matlubi. يقول العلامة عبيد الجابري حفظه الله تعالى: قوله اعلم بدأ بها الناظم رحمه الله في التهيئة والتحريض على ما يتضمنه هذا المؤلف من مسائل. وهذه الجملة كثيرا ما يصدر بها المصنفون كتبهم بعد المقدمة. Jua, i'lam. Sema ameanza mshairi rahimahullah katika kuandaa mazingira na kuhimiza kwa yale ambayo yamo ndani ya hii risala au haya mashairi katika masail. Kwa hivyo akaanza kwa kukuhimiza wewe mwanafunzi, na hii jumla ya i'lam mara nyingi utaona waandishi wakiitaja katika vitabu vyao baada ya utangulizi. Hudita jumlatun duaiya i'tiradhiya la mahalla laha min al-i'rab, wa maf'ula i'lam qawluhu anna afdal al-minan ilmun, فالجملة الخبرية في محل نصب سدت مسد مفعولي i'lam. Hii akieleza katika i'rab ya sehemu hii. Hudita ni jumla duaiya, yani kama akuombea dua. Almaana i'lam ayuha almukhatab alladhi tattali'u ala hadha almusannif hadaka Allah, jua ewe unayezungumziwa ambaye wasoma utunzi huu na mashairi haya, Allah akuongoze. Hidaya biqismaiha, akupe hidaya kwa vigawanyo vyake viwili, hidayatul bayan wa hidayatul tawfiq. Hidaya ya kubainikiwa na kujua haki, na hiyo haitoshelezi. Mtu aweza kuijua haki lakini asifuate, na pia akupe hidaya ya kukuwafikisha wewe kuifuata ile haki. Walminan jam'u minna wa hiya an-ni'ma al-'azima. Sheikh Ubaid al-Jabiri katika kueleza ubeti huu asema minan ni jamu ya minna, na kinachokusudiwa hapa ni neema adhimu anazomneemesha Allah mja wake. Ilmun khabaru anna, والعلم إدراك حقيقة الشيء على ما هو عليه إدراكا جازما, ni kujua uhakika wa jambo kama lilivyo, kudiriki ambako hakuna shaka ndani yake, yani kwa kukata. Wa huwa ilmu al-yaqin, na ilm ya yaqini. وقد يطلق ويراد به غلبة الظن, na huenda ikatajwa ilmun ikakusudiwa kile kilichoghilibu dhanna yako, ka kauli ta'ala fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar, ay ghalaba ala dhannikum annahunna mu'minat, ikiwa dhanna yenu itaghilibu kuwa ni waumini hao wanawake, basi msiwarejeshe kwa makafiri. ثم وصف الناظم هذا العلم الذي هو أفضل المنن بعدة أوصاف. Kisha الناظم رحمه الله akaisifu hii ilmu ambayo ina manufaa ndani yake, ambayo ndiyo fadhila kubwa ambayo Allah humpa mja wake kwa sifa mbalimbali. Ihdaha, moja katika hizi sifa, yuzilu shak anka wadaran. الشك والريب بمعنى واحد، يعني شك. الدرن الوسخ، والمراد الشهوة، hapa yakusudiwa الشهوة. وأمراض القلوب ترجع إلى شيئين، maradhi ya moyo hurejea katika mambo mawili, الشك au الشبهة والشهوة. Ima ni maradhi ya shaka au shubha au maradhi ya shahwa. فالشك في الدين يورث البدعة، وقد يوصل الإنسان إلى الردة، والشهوة حب الفسق والمعاصي والفجور. Shaka katika dini huweza kumpelekea mtu kuingia katika uzushi, Na hawakuwa wazushi waliokuwa wazushi kwa sababu ya kufuata, isipokuwa ni kwa sababu ya kufuata shubuhat, ikasababisha shaka katika nyoyo zao, na huweza ikamfikisha mtu katika kurtadi na kutoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Na shahwa humpelekea mtu kupenda ufiski na maasi na uchafu na uovu. Wakaannahu qal, ni kama yuwasema mshairi, hadha alilm min awsafihi yuzilu ash-shak wa mafhumuhu yurithu madha al-yaqin. Ni kama kusema kuwa hii ilmu katika sifa zake huondoa shaka katika moyo wa mwanadamu, na mafhumu yake badala yake humrithisha yaqin. Wakadha yudhhibu min qalbi al-insani ad-daran wa marad ash-shahwa, kadhalika humuondolea yule mwanadamu katika moyo wake ad-daran, ni maradhi ya shahwa. لأن العلم يورث خشية الله تعالى، kwa sababu ilmu humrithisha mja kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا زال الشك والدرن بالعلم النافع وقع في القلوب ما خالفهما من اليقين والخشية. Ikiwa shaka na uchafu, yani shahwa, itaondoka katika moyo wa mwanadamu kwa ilmu iliyo na manufaa, basi katika moyo kama ule utakuwa kinyume ya shaka na shahwa ambao ni yaqini na khashia, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thamaratu dhalika, na matunda ya hayo yote, arrusukhu fi at-tadayyun wal amal bima yaqtadihi hadha al-ilm, ni mtu kuwa na thabat katika dini yake na kufanya amali ambayo hii amali ni matunda ya hii ilmu. Athani, wayakshifu alhaqa lidhil qulubi ويوصل العبد إلى المطلوب. الكشف التوضيح والتجلية، كووازي كوواضح. وميزة العلم أنه يزيل اللبس عن المسائل الغامضة ويجليها. Na miza ya ilmu ni kuwa ilmu huondoa labs, mtu akawa amekanganyikiwa hajielewi. Ilmu huondoa hii labs kutoka katika masail ambayo yana uzito ndani yake yakawekwa wazi. وفي كثير من الأحيان تشتبه المسائل على الباحث. Mara nyingi utapata masail kwa yule mwenye kufanya bahth humkanganya, kawa kwa mfano kuna kauli mbili, hajui ni ipi ambayo ina uzito. فإذا لم يكن عنده علم اشتبه عليه الأمر والتبس. Ikiwa hana ilmu sasa kukanganyikiwa, atatatizika, atakuwa haelewi. Walladhi yakshifu alhaqa wa yubayinuhu huwa madha? Alilm. Kile kinachoweka wazi haki na kukibainisha au kuibainisha ile haki ni ilmu. Lidhil qulubi asluha lidhawi hudhifat alwaw mura'atan linnadhmi, katika kuchunga huu shairi, beti ushairi kaondolewa wao. Ay li ashabi alqulub, wala budda huna min taqdiri wasf muqayyad fayuqal lidhawi alqulub alwa'iya. Kuna takdir hapa, sio kila moyo wakubali haya, ni moyo ambao uko hai, umeamka, uko radhi kukubali haki. Li'annahu laysat kullu alqulub musta'idda lima yulqa ilayha min alilm, sio kila moyo uko tayari kupokea kile ambacho kitakuwa ni chenye kuletwa kwake yeye katika ilmu. Athalithu wayusilu alabd ila almatlubi, yusiluhu ila ma yaqsuduhu min ma'rifati alhaqi wal'amali bihi, yani humfikisha katika lile lengo ambalo ni kuijua haki na kuitendea kazi. Walilmu shar'i yarfa'u Allahu Ashabahum wa hum maw'uduna bil khairiyya. Na ilmu hii ya kisheria Allah huwanyanyua wenye kuibeba, na amewaahidi kuwa wao watakuwa katika wabora kabisa. Wahum warathatul anbiya, na waliobeba ilmu ya kisheria ndio warithi wa mitume. Wahum hudatul umma, wao ndio wanaongoza umma na kuelekeza. Wa amalun wa da'watun bighairi hadha alilm dalalun wa jahlun, na mtu kufanya amali na kulingania bila ya ilmu ni upotofu na ni jahli. Falilmu idha lam tatahaqqaq fihi hadhihi alawsaf fa innahu la faidata fihi, ikiwa ilmu itakosa sifa hizi zilizotajwa katika beti hizi mbili, basi ilmu kama hiyo haina faida ndani yake. Bora mtu awe jahil, abakie katika ujinga wake, kuliko kubeba ilmu ambayo haina manufaa ndani yake. Kwa hivyo kama alivyosema Imam Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi, i'lam hudita anna afdal alminan ilmun yuzilu shakka anka waddaran wa yakshifu alhaqqa lidhil qulubi wa yusilu alabda ila almatlubi. Naktafi bihadha alqadr. Naam, naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.